Nyundo ya Bwana. Nimekasirika, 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 nimekasirika na mafundisho potofu. Nimekasirika. Haya ni mafundisho ya kuzimu. Haya ni mafundisho ya kuzimu.
Amka, hii dunia hamna kitu cha halali, ila wewe ndiye halali. Kijiendekeza endekeza na ulokole utajikuta unakufa maskini. Tuseme amina.
Amina.
Wewe una duka, umeweka sigara kwenye duka? Mwanzoni alikuwa weki, ina ukakasi.
Ndio.
Ina ukakasi? Haisei yule sio nabii kweli. IPM kweli mwenda wazimu. Acha niwe mwenda wazimu.
Ehe.
Si duka.
Ndio.
Si ni biashara?
Yes.
Kwani ni ulokole? Ni biashara. Wewe ni mlokole, una duka, hutaki kuweka sigara. Kwani unavuta wewe?
Hapana.
Hata usipoweka sitavutwa na wengine.
Ndio.
Aya, aya. Endelea kuuza tenzi za rohoni.
Nimekuja nikimjia kwa jina la Bwana wa majeshi na nikisema mafundisho haya na mahubiri haya sio sawa katika jina la Yesu Kristo kama Mungu aishivyo. Huwezi kuwaambia Wakristo waliookoka, waliojazwa na Roho Mtakatifu waweke biashara haramu kwenye maduka yao ndio wafanikiwe. Nimeona jinsi ambavyo mtumishi huyu IPM jinsi anavyojaribu kushawishi walokole wafanye biashara haramu, na akithibitisha kwa maneno yake ya kwamba hakuna aliyefanikiwa pasipo kufanya biashara haramu, na akikonvinsi hata baadhi ya waumini wake kanisani mwake kuweka sigara, kuweka vilevi kwenye biashara zao ili waweze kufanikiwa, na akiwaambia mtakufa masikini kwa sababu ya kutokufanya biashara haramu. Lakini tena na akiwaambia dunia hii hakuna aliyefanikiwa pasipo kufanya vitu haramu. Ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi na BIPM, usiuharibu Ukristo na usiuharibu ulokole na usiuharibu Pentekoste. Kama umeharibika, haribika wewe na familia yako, lakini acha kanisa la Mungu liendelee kustawi. Mkristo yoyote unayenitazama, mlokole yoyote unayenitazama, uliokoka kisawasawa, ukajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, fanya biashara za halali. Mungu atakujilia hapo hapo na kukubariki. Bwana alisema atabariki kazi ya mikono yako. Nataka nikufungue macho, mtu wa Mungu unayenitazama. Tuko kwenye nyakati za mwisho. Shetani huibua manabii wa uongo, shetani huinua watumishi wa uongo wakifundisha mafundisho potofu ambayo yatapeleka kizazi kichote au Wakristo wote jehanamu. Biblia inasema ikiwa jicho lako litaweza kukosesha usione mbingu, ni heri jicho lako uling'oe kuliko kuikosa mbingu. Sasa nataka nikupe maandiko kidogo wewe unayenitazama, na baada ya hapo nitaruhusu tena usikilize maneno ya nabii huyu IPM ambaye anapatikana mahali fulani, lakini kwa mafundisho yake potofu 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 ambayo yamebeba uharibifu kwa kanisa la Yesu Kristo, kwa waumini wa dhehebu la Kipentekoste. Ameharibu sana na kujia na BIPM kwa jina la Bwana wa majeshi. Badilisha mafunzo yako. Mathayo ile sura ya 7 mstari wa 15 tutasoma paka mstari ule wa 16. Biblia inasema jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini ndani mwao ni mbwa mwitu wakali. Mstari wa 16 anasema mtawatambua kwa matunda yao, mtawatambua kwa matunda yao. Nataka niwathibitishie watoto wa Mungu mlioitwa kwa jina la Mungu, mliomfuata Yesu Kristo akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu, akasema ziacheni njia zenu zilizo mbaya, mumkimbilie yeye. Biashara haramu kwa Mkristo ni dhambi kama dhambi zingine. Ninakuombea katika jina la Yesu. Mungu tunayemtumikia akusaidie. Ujihadhari na manabii hawa wa uongo. Utawatambua kwa matunda yao, utawatambua kwa mafundisho yao, utawatambua kwa maneno ya kinywa chao, the way wanavyopotosha ulimwengu. Na BIPM, ninakuonya kwa jina la Bwana wa majeshi, Ninakuonya tena kwa jina la Bwana wa majeshi, ninakuonya tena kwa jina la Bwana wa majeshi. Watu wa Mungu wanaweza kufanikiwa kwa kufanya biashara halali na wala sio haramu. Kama ulivyosema wanatakiwa kufanya biashara haramu, ninakanusha maneno yako hayo. Hawatafanya biashara haramu, watafanya biashara halali na Mungu atabariki kazi ya mikono yao katika jina la Yesu.